Karibu kwenye exclusive interview, tuko na Doto Keto, Dotomagari, brother kabisa, meneja sasa hivi tunapenda kumuita kama hivi. Mambo vipi kakaangu?
Ngoja niweke zabu yangu samani.
Waione.
Tukagombana bure. Hiyo ndio ugomvi wa wasomi.
Teaser ya Lema unasema kwamba anaachia EP. Watu
Ah, kali sana. Kali sana, usiishi bila filter hiyo inaitwa.
usiishi
Jisnapu bila filter, si balaa kabisa.
jisnap bila filter.
Bila filter, baraka. Oya, mtoto ana vitu kichwani yule. Mimi hata unajua mimi sijui kuimba. Mimi ni msemaji tu. Yaani namuonaga tu akikurupuka mzee na nyimbo hii, mimi naambia wewe imba tu, mimi kazi yangu kucheza, basi iwe mbaya iwe nzuri mimi nacheza tu. Nalimbunyika.
Na kuna kipindi ulimpeleka kwa Estukizi pale. Estukizi alisema kabisa kwamba yuko tayari kumsaidia. Process zimekaa sawa?
Process ziko vizuri tu. Si ndo anakuimbia huku kote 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 anaimba. Ana noma mdogo wangu Stukizi. Usiongee labda kwa kuongea kama ubaya. Stukizi kanipokea na mtoto kaanzia pale. Watoto wameanzia kwa Stukizi. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida. Hakuna anompinga Stukizi mdogo wangu. Hata wasanii wakubwa wote wako pale. Sasa kwa nini umpinge Stukizi?
Inakuwaje?
Utakuwa it makes sense I need you. Mpeni maua yake Stukizi. Kama anavyosema yeye ndo producer bingwa. Na kweli bingwa. Kwa sababu ukiangalia wajanja wote wako pale. Sasa lazima ajiite bingwa. Naye ana mdomo ule Makonde sijui yule Stukizi kwa kabila gani?
Tuambie yule.
Tuambie ana mdomo ule mchokozi mchokozi. Anajiamini. Lakini kweli mabingwa wote wanaimba pale. Sasa kwa nini asiwe jeuri? Na lenji lake la kutoka Jumapili hadi Jumamosi kala Sabato.
Lazima atambe.
Tuendelee mdogo wangu Stukizi hana shida.
Sawa. Bwana Diamond Platnumz ameachia ngoma na Ciara, na inasemekana kwamba hii ni ngoma ambayo Diamond mwenyewe ameweka effort kubwa sana ya kuweza kuipromote.
Ngoja nikwambie samani. Mimi nimeajiriwa Wasafi Bet. Niko Wasafi Bet ya Diamond. Kwa hiyo unavyomsema Diamond siwezi kuongea lolote baya. Sio, umenielewa?
Ngoma kali, watu wanasema ngoma kali.
Ngoma kali, sio watu wanasema ngoma kali, hata wewe unasema ngoma kali. Kwa nini sasa yule anapingwa na nani? Labda nikwambie. Haya, mimi narudi nyuma hatua mbili, wewe kichogo niambie. Maana wanahabari wengi mna vichogo. Yule anapingwa na nani? Yule si ndo mwenye muziki wake? Yule si ndo kawafanya watoto wameonekana? Basi tuishie hapo hapo. Diamond ndo bingwa na ndo mwenye muziki wake.
Siku ya kesho mdogo wako Mbosso atakupa
Ah, sasa hilo ndo loliacha. Kwa sababu sasa hivi ndo kijana ambaye anaokimbiza, anaotrend kwenye nyimbo sawa za utamaduni zote na nyimbo nzuri za fusaha. Hapo ndo loliacha. Na Mbosso anapiga kesho Jumamosi ujue.
Butterfly
Butterfly alinipigia, brother, niko Butterfly piga kelele. Namsikiza mdogo wangu. Na leo yuko Dodoma. Sawa. Akitoka Dodoma anapiga Morogoro. Kesho yuko hapa Dar es Salaam anapiga Butterfly. Sasa kuna nini tena? Si balaa kabisa. Mbosso hajapiga tu watu wamejaa. Yaani wakisikia tu Mbosso kapita hapo watu wanajaa. Sasa anavyopiga mziki, nafasi hamna kesho Butterfly. Na meza najua zishajaa. Sijui kama meza zipo. Maana hata Isa Tambu jana anavyompenda Mbosso kaomba anunue meza milioni 3 Butterfly kakosa. Maana Isa mnafiki. Nikamwambia Isa wewe sema mtu wa mziki, sema unapenda mziki kinafiki. Meza zimeanza kuuzwa Butterfly shughuli ya Mbosso tangu wiki iliyoisha. Mbosso Jumamosi anapiga Butterfly meza milioni 2 milioni 3. Wenzio wote wamewahi kufanya biashara. Wewe unauliza meza leo Ijumaa utaipata wapi? Wakati Mbosso unajua ana watu. Mbosso sie watu tu, jamii inampenda. Kwanza mstaarabu, ana maneno maneno hivyo. Kwa hiyo tufikirie vitu vizuri kesho Jumamosi Butterfly, kuwa Mbosso yuko pale mapema. Kesho watu wanagonga chairs na Mbosso mdogo wangu. Sasa kuna oya. Kesho ni Tegeta ni wapi inaitwa?
Tegeta wa Japan.
Haya.
Watu wanasema Doto amekuwa karibu sana na Mbosso, na hii huenda pia anafanya mziki mzuri pia kukufurahisha wewe.
Ngoja nikwambie Mbosso kila anapopiga lazima anipigie. Brother vipi njoo, my event yake yote ananiita. Kuna moja tu nilikosa Mlimani City alinipigia usingizi na choka, umri umeenda. Ujue si watu wa zamani tunakoroma sana tukilala mpaka tutoke udenda. Kwa hiyo alivyoniambia saa 8 nikasema ngoja nijiegeshe, nikapitiliza. Si unajua si watu wa makelele tunachoka jioni, unajua tunachoka mjomba.
Mjomba ukilala kama nani?
Tunachoka mjomba, tunachoka, tuacheni. Maifolensa tuacheni wasomi tunachoka. Mimi tofauti na ndio maana msomi mimi namkemea kwa sababu yeye anakula AC kazi yake kuandika tu. Mimi napiga kelele mishipa ya kichwa inanisimama. Ili nikufahamishe nini ninachozungumza. Usicheke bwana, samani. Nikiongea mimi sipendi ucheke bwana. Mimi niko serious na kazi, nitaitupa hii mic.
Mjomba, twende, tuendelee.
Tuongee habari za Mbosso tena, usiongee tena habari za kunioji maswali maisha yangu. Mbosso jamani anapiga kesho Jumamosi. Sawa bwana, wapi mdogo wangu linaambia?
Tegeta Butterfly hiyo uwanja wa Panga.
Haya. Labda nikwambieni, atoai mapema kuingia kabla ya Mbosso hajaingia, tuna discount na tuna offer. Sawa, na tunakuweka sehemu nzuri ambapo ukimwona Mbosso unagonga naye cheers. Lakini wale wenye meza naomba muwai kwa kawaida yenu ya kawaida kwa sababu mshalipia tayari kwenye mitandao. Kwa hiyo jamani, kesho Butterfly usingoje kuambiwa. Kwanza ni weekend nzuri ya Jumamosi ambao watu wamepumzika, ambao watu wana fresh mind.
Jumamosi.
Sawa, na Tegeta wengi wasomi. Siwezi kuangusha watu wa Tegeta kwa sababu mtu alikaa Tegeta kajenga ujue. Tofauti na Kinondoni wengi tumepanga tufudenke.
Tegeta mtu Wazo, njia nne kule Goba, Madale, kila mtu kajenga.
Mjomba unakujua kote.
Ndio mimi sinajua si maisha magumu kule. Hata sehemu ya shida usijue, njia nne Goba, Madale, Wazo, kule kote maisha magumu, vitu bei rahisi, watu wamerahisishiwa maisha. Ndio maana foleni sehemu inaongoza wilaya 3 4 hapa Dar es Salaam kwenye mkoa huu. Goba njia nne, Tegeta, Wazo, sawa bwana. Salasala. Kule lazima kuongoze foleni kwa sababu watu wamejengewa viwanja vya kupimiana vya bure.
Mdogo wako anakaa kule Harmonize.
Sawa, si kiwanja cha bure kapata. Sasa nataka niseme, maka nataka kunigombanisha na mdogo wangu. Naye kapata kiwanja cha bure. Kwa sasa kwa nini nisiseme? Si maana kawai, wewe huoni sehemu alojenga Harmonize?
Bonge la eneo.
Bana, hapa na Kariakoo sasa si kiwanja cha bure. Harmonize anaweza kutoa hela zote kiwanja kile hivyo kwa mzushi.
Neno moja la kuambia kwa wale ambao sasa hivi brother Doto wanatamani kukufikia na wanatamani kufanya kazi na watu wanaogopa, ujue muda mwingine wanasema bwana Doto kutokana na kelele zake.
Jamani, labda sione namsifia Mbosso. Hii suti nimeifuata kwa sababu ya Mbosso kesho Butterfly Tegeta. Nimekuja hapa kwa mdogo wangu PCBG,
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Hebu mwite bwana, mwite tajiri bwana.
Tajiri.
Tajiri yuko wapi bwana?
PCBG.
Hebu njoo bwana ongea kitu.
Unaona sasa suti inatengenezwa kwa kompyuta. Angalau wasomi na wasema, lakini wenzenu wanazitendea haki hizi. Nyie mnachezezi kutusema vibaya mitandaoni, lakini huyu anafanya hivi kushonesha suti.
Lazima ni program mtindo, unajua kabisa design inatengenezwaje, lazima utoke na kitu cha kitofauti na cha kipekee.
Haya, unasikia? Unaona kazi? Unaona kazi? Haya, kesho kwa Mbosso lazima
Hongera sana.
Asante sana.
nitingise. Angalia hii suti. Na suti hii imetokea program kwenye laptop.
Na kesho saa 6 mzigo wako mwingine utakuwa tayari.
Haya, unasikia kazi? Yaani suti yangu inatengenezwa humu. Haya, wewe laptop yako unaifanyia nini? Hii inaitwa map nini? Hii map nini? Jamani wasomi mna haki mtuchukie. Kumbe nzito hivi.
Wasamee wasome.
Hii inaitwa nini map? Sasa hivi ndio hii ndio vinatufanya sisi mtu kashifu na vichukie hivi plastiki plastiki hivi.
iPad.
Hii check. Eti ukibonyeza huku inaonyesha sura ya mtu. Lakini iko sababu ya suti, si yenyewe zenu za unafiki.
Tajiri, kesho unachukua meza lakini kesho unachukua meza kwenye show ya Mbosso.
Huyu ndio PCBG.
Meza muhimu sana, lazima nichukue.
Anachukua we.
Yaani mimi lazima niwepo.
Lazima achukue meza kwenye Mbosso.
Na sisi PCB bwana tumeshindikana. Unaona kwa mfano hii nguo nilovaa hapa, hii cadet imeshonwa hapa. Kwa hiyo tunaposema couture maana yake ni ushonaji.
Bwana
Ushonaji ni nguo zote. Jeans. Mimi naanza na cadet kwanza, ni nakupigia koti kama hivi na kupigia na ya chini yenye pocket za kutosha.
Nipigie. Nipigie.
Kwa sababu ya simu zako. So unajua unapokea sana simu.
Na simu nyingi mimi si dalali bwana. Mimi siwezi kupata kazi yangu. Mimi dalali sijasoma. Wewe una kazi gani? Mimi dalali. Kazi yangu kuwafahamisha watu wajue nini ninachokisema. Kama mavazi au magari. Mimi hata vyombo vya ndani ukiuza niambie nikutangazie. Hata kitanda chako kimeisha niambie. Tunavunja vunja pale Magomeni Tegeta kwa Isa. Njoo PCBG uvae, unaona? Vitu hivi. Watu wanaonyeshwa hapa mavazi. Unaona mambo?
Sisi tunapiga zote.
Unaona?
maharusi.
Tunapiga zote mahali unataka kuangalia sababu watu wa Mbeya. Mtascreenshot picha wa shamba nyinyi. Huyu ndio PCBG. Haya, hii unaiachaje? Haya, wale wajanja wa hivi njoeni. Anko watu wa madisco vitu hivi hapa.
Kuna watu wanasema mimi sipigagi suti bwana, mimi napiga. Sasa kama unavaa couture ndio hizi.
Koti. Watu wa madisco njoeni mvae hapa. Tunashonesha suti ili tumeshonesha wenyewe hapa BCBG. Wa shamba nyie. Kila mtu na maisha yake. Yote wewe nani bani bani babu? Wewe umekuja juzi tu kwenye mifumo babu. Wewe shukuru Mungu tu umeelekezwa, sogea mbele, huyu mwenzio arudi nyuma. Sasa kelele za nini? Hata warudishwa nyuma naye alisogea mbele. Jitambue mshamba kichogo.
Bongo Trendy TV.